Karibu tena. Swala la uhuru wa mahakama limezua tumbo joto miongoni mwa wanasiasa wengi humu nchini, huku wale wa upinzani wakisema serikali inajaribu kuhujumu uhuru huo. Mchanganuzi wa masuala ya siasa Dan Mukholi amefafanua maana ya uhuru wa mahakama na kueleza sababu zake ni kwa nini serikali inahujumu uhuru wa mahakama. Hayo yote ni katika mahojiano ya moja kwa moja na mwanahabari wetu Brandford Namure.
Naam, mtazamaji wa TV Magharibi, ni siku ya Jumanne tarehe 23. Kama kawaida ni siku ya sheria, na leo hii katika kitengo cha sheria tunaye Dan Mukholi ambaye atakuwa anajaribu tu kutuelezea masuala ya uhuru wa mahakama. Kwanza kabisa tutakuwa tunaanza akaweze kutuelezea uhuru wa mahakama inamaanisha nini, kisha tuelezee kama mahakama za humu nchini ziko huru, na pia atakuwa anarejea suala la mkutano baina ya Rais William Ruto na Jaji Mkuu Martha Koome, kama swala hilo itakuwa inasaidia kuvuruga uhuru ule wa mahakama. Kwa hivyo moja kwa moja, Dan, tutakuwa tunaanza kuelezea kwa manufaa ya ule msikilizaji ama na mtazamaji pale nyumbani, uhuru wa mahakama unaashiria nini?
Venye umesema, mimi naitwa Dan Mukholi, na uhuru wa mahakama unamaanisha kuwa mahakama kufanya uamuzi kulingana na sheria.
Naam.
Pasipo kushawishiwa na mtu yoyote ama na kitu yoyote. Uhuru wa mahakama inamaanisha kwa mfano kuwa ukiwa na kesi yoyote kotini, mahakama inafaa kufanya uamuzi wake kulingana na sheria ya kikatiba. Sio kushawishiwa kuwa mtu fulani kwa sababu mtu fulani ako na uwezo fulani anafaa kusukuma mahakama ifanye uamuzi. Hapana.
Naam.
Ni kufanya uamuzi kulingana na sheria.
Naam.
Hiyo ndio uhuru wa mahakama.
Naam, na kwa hivyo juma lililopita tuko na Jaji Mkuu Martha Koome akipendekeza kwamba watakuwa wanafanya mkutano wa Rais William Ruto. Hatimaye pale jana ule mkutano ukaweza kufanyika, na baadhi ya viongozi wa upinzani wameweza kupinga vikali mkutano ule wakisema kwamba unahujumu uhuru wa mahakama. Labda kwa kauli yako, unaona kwamba mkutano baina ya Jaji Mkuu na Rais William Ruto inahujumu uhuru wa mahakama?
Kulingana na matamshi ya awali ya rais wakati aliapishwa, alisema mahakama haikuwa na uhuru, na ndio maana kuna wale majaji walikuwa wamesema hawakuwa wamepewa kazi ama hawakuwa wameidhinishwa na rais aliyepita Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sasa wakati Mheshimiwa Rais Ruto wakati aliapishwa kama rais, kitu ya kwanza yenye alifanya aliidhinisha wale majaji walikuwa 42 na kuwaingiza kwa ofisi kuwa wafanye kazi yao kulingana na katiba kwa uhuru kulingana na katiba yenye ya Kenya.
Naam.
Wakati wamekuja wakasonga kidogo, ukiangalia kuna viongozi wenye wako ndani ya serikali ya saa hii. Kuna baadhi ya viongozi kama mawaziri fulani kadhaa walikuwa na cases ama walikuwa na cases kotini. Na ukiangalia vizuri cases zao zote, actually almost all of them, zote zilifanya nini? Ziliamuliwa na wakakuwa wako huru. Hata naibu wa rais pia alikuwa na kesi, na kulingana na hao walikuwa nasema hizo kesi walikuwa nazo walikuwa wanazungushwa na serikali iliyopita kwa sababu mahakama haikuwa na uhuru. Ilikuwa inashinikishwa na serikali iliyopita. Sasa wakati wenye waliopewa kazi, umeona kidogo walikuwa na ajenda zao. Rais alikuwa na ajenda zake, kama for example mambo ya nyumba ya bei nafuu, kulikuwa na mambo ya SHIF, Social Health Insurance Fund na vitu kama hizo kadhalika. Na hii enda ikapelekwa kotini na baadhi ya viongozi wa humu nchi wale wenye wako upande wa upinzani, kulingana na venye walikuwa wanapata mambo kutoka kwa wananchi. Sasa rais naye akaanza kutoa matamshi kuwa liwalo, hata koti isimamishwe aje, lazima ajenda zangu zifanye nini?
Zipite.
Zipite. Na ukiangalia vizuri kama kwa mfano hii mambo ya nyumba za bei ya nafuu, hiyo kesi mpaka sasa bado iko kotini. Lakini ukiangalia vizuri bado rais na serikali yake mambo inaendelea kama kawaida. Kuna shamba nyumba zinabomolewa, wakitenga wanasema hapo tunaweka nyumba. Kwa mfano nini Eldoret, Uasin Gishu alisema anaenda kuweka nyumba 20,000. Juzi amekuwa Trans Nzoia akasema anaweka nyumba 10,000. Lakini ukiangalia hiyo mambo bado iko kotini na ilisimamishwa na koti. So kulingana na venye rais venye anatembea akitoa matamshi, inamaanisha yeye haheshimu koti yenyewe. Kwa sababu kama koti imesimamisha kuwa tendo fulani lisifanyike mpaka Yeye anaendelea kufanya, inamaanisha kuwa koti yenyewe haina uhuru, kwa sababu ingekuwa na uhuru ingekuwa ikisimamisha kitu, kila kitu inasimama mpaka idhaminiwe na mahakama.
Naam.
Yeah.
Naam. Na kwa hivyo kama unaona kwamba kuna zile baadhi ya miradi ya serikali ambayo ilikuwa imesimamishwa na mahakama, sasa hivi mahakama iamue kwamba ile miradi yote imeweza kupitishwa. Je, raia wa kawaida ataamini kwamba mahakama iko na uhuru katika taifa la Kenya?
Tukirudi pale kwa mfano kama mkutano ya jana, kwa ile kuamua kwa uamuzi wa mahakama, unaona kama unajua, niliambia nimekuwa kwa upande mwingine wa asubuhi na nikasema ukishikwa na polisi huwa unaambiwa you have a right to remain silent for anything you say might be used against you in the court of the law. Nao rais mwenyewe alisema mpende msipende, lazima hili tendo litendeke. Na kidogo kwa muda ijaisha hata siku mbili siku tatu, kaona mahakama ikaamua ikasema kuwa mambo ya SHIF ifanye nini, idhinishwe, inaendelea. Haya, kidogo ukasikia venye amesema anaenda kukutana mambo ya nyumba iko kotini, ameenda akaita nani rais wa mahakama Koome. Unajua ile mkutano ya jana ingekuwa mzuri kama wanasema ati ile majadiliano wanaenda kukaa chini na waongee kama kwa mdhamini wa Kenya, mwananchi wa kawaida. Wange hiyo mkutano wangehakikisha kuwa unajua we have three arms of government. Tuko na executive, tuko na legislation na tuko na judiciary. Lakini legislation inasimamiwa na speaker wa National Assembly kwa mfano, si ndio? Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Huyu ako chini ya Kenya Kwanza government. Na Kenya Kwanza government hiyo ndo executive ni president wao ni William Samoei Ruto. So mimi kulingana na hiyo mkutano nikiangalia executive na legislation au wote wako upande moja. So walikuwa wameenda kukutana na judiciary. What they could have done, wange involve watu pia wa upinzani. Wangeambia mkuu mwenye anasimamia mkuu wa upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tungekuita, tungekuomba pia ukue kwa hii mkutano, so that tukijadiliana, tutajadiliana tukiweka Kenya mbele kama nchi yetu. Lakini upinzani haiko, iko kando, nyinyi mmeitana, hata mjini nini ilifanyika, tuliona tu venye walikaa, rais akaomba na tukaona baadaye. Nataka uangalie venye mkutano venye uliisha, nini ilifanyika pale. Ulisikia majaji wengine wameandikwa kazi, majaji 36. Ulisikia ni koti ile mahakama imepewa magari. Kila jaji kuna magari inaenda kwa lease, wanaenda kulisi magari, kila jaji wanaenda kupewa magari. Haya, umesikia kuna pesa wamepewa. So inamaanisha koti inashawishiwa. So saa hii kama kuna kesi yote yenye inahusu serikali, iko ndani, iko kwa mahakama, ikiamuliwa, Mkenya wa kawaida hataona kuwa hii kesi imeamuliwa kulingana na katiba. Hapana, ataona hii kesi imeamuliwa kwa sababu ya mkutano ilifanyika jana wapi?
State House.
Ikulu. Yes.
Kwa hivyo kwa tathmini yako ni kwamba mahakama ya Kenya kufikia sasa inashawishi kuhusiana kama iko huru ama haiko huru.
Imeanza kushawishiwa kwa vile vitendo inafanya, inaanza kushawishiwa na serikali.
Naam. Kwa hivyo mtazamaji wa runinga TV Magharibi, huu ndio usia wake Dan Mukholi akisema kwamba mahakama ya taifa la Kenya huenda haiko huru, na uhuru wa mahakama inamaanisha kwamba mahakama inapaswa kufanya utendakazi wake kulingana na sheria bila kupendekezwa na upande wote katika serikali. Kwa usiku mwema.